Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Soka la Afrika lina mambo. Soka la Afrika mambo mengi mengi ambayo yanakuwa yanazungumzwa, mengine huenda yakawa hayapo kwenye mantiki, lakini ndivyo soka letu lilivyo. Ni tofauti na ambavyo lilivyo huko barani Ulaya. Huku figisu ni nyingi, yani ukiwa ugenini basi jua kupata ushindi huko ni kazi kwelikweli. Sasa baada ya kusambaa kwa video kutoka siku ya jana mpaka siku ya hii leo, video hiyo ambayo inawaonyesha klabu ya Simba wakiwa katikati ya uwanja huku wachezaji wote wakizunguka, huku kukiwa na mtu katikati ambaye hakueleweka alikuwa akifanya nini moja kwa moja. Lakini baada ya wachezaji kutoka tu, walionekana maafisa wa klabu ya Orlando wakienda kwenye eneo lile la katikati, huku wakitoa shutuma zao kuwa Simba wanafanya mambo ya kishirikina, huku wakimwagia maji kwenye eneo lile. Ya maana kwamba wao walipokuwa wanamwagia maji pale walikuwa wanamaanisha kwamba kuondoa yale mambo ya kishirikina ambayo Simba walikuwa wanayafanya pale. Lakini pia wengi wakaenda mbali na kuuliza, endapo Simba wakikutwa na hatia ya kufanya mambo ya kishirikina, je, nini watakachoamua shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF? Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kueleza juu ya matukio hayo yanayodhaniwa ni ya kishirikina. CAF wameeleza kuwa mpira ni sayansi, hivyo timu yoyote ina mbinu zake za namna ya kuwaraghai wapinzani, au kwa lugha nyingine ni useme mind game. Wao wameeleza kuwa wanachoamini pale Simba walikuwa wanafanya tu mind game na si mambo ya kishirikina. Lakini wameweza kugusia kwa kueleza timu yoyote inatakiwa ifate taratibu zote ambazo CAF wameweka. Endapo timu nyingineyo ikafanya tofauti, basi itafungiwa kushiriki michuano ya kimataifa. Yaani kwamba kuna vitu ambavyo vilabu vingi vimekuwa vinaamini. Kwanza unakuta timu inapoingia uwanjani inawaza mambo ya kishirikina, unaweza kuona kabisa kwamba sehemu ambayo walipangiwa kuingia wao wasiingie huko, wakaingilia njia nyingine, hasa pia magetini. Timu nyingi tumekuwa tunaona zikiweza kufanya hivyo. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba walichokuwa wanakifanya wao ni mind game kwa maelezo ya CAF, lakini kama Simba itaonekana inafanya tofauti na vile ambavyo sheria za CAF zilivyo, basi watafungiwa moja kwa moja na kupewa adhabu ambayo wao wenyewe pia wameiweka kwenye sheria. Wao si kwamba ndio waamuzi moja kwa moja, kwani sheria tayari zimeweza kuandika kwa masuala yoyote yale ambapo timu fulani inakwenda kinyume na kile ambacho wanastahili kufanya. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza juu ya video hiyo ambayo inaonyesha Simba wakiwa wanafanya mambo ya kishirikina? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.